Mume aliyekuwa mchungaji wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa Elizabeth Ng'unga aliyekuwa na umri wa miaka 36 ambaye ameuawa kikatili kwa kutobolewa macho katika eneo la Ilula wilaya ya Kilolo mkoani Iringa amesema kuwa amelazimika kuufukua mwili wa mkewe na kisha kuuzika tena. Mume huyo Aaron Mkumbo amesema kuwa licha ya kutobolewa macho ameshuhudia mwili wa mkewe ukiwa umefungwa kwa kamba ya manila shingoni huku mkono wake mmoja ukiwa umekatwa na kitu chenye ncha kali. Mchungaji Elizabeth anadaiwa kuuawa katika mlima wa Uhambingeto huko Ilula katika wilaya ya Kilolo alikokuwa amekwenda kwa ajili ya shughuli za familia. Awali mwili wake ulizikwa katika eneo la mauaji baada ya kuonekana kuharibika vibaya na ndugu zake kutopatikana, lakini baadaye ikalazimika kuufukua ili uzikwe upya katika kijiji cha Ilambilole. Katika taarifa yake, askofu wa KKKT Dayosisi ya Iringa Blaston Gavile ametangaza kuuawa kwa mchungaji wa kanisa hilo ambaye pia alikuwa akifanya kazi katika ofisi yake. Akinukuliwa amesema kuwa anasikitika kutangaza kifo cha mchungaji Elizabeth alijeruhiwa na watu wasiojulikana akiwa katika shughuli zake za kifamilia, na kutokana na mwili wake kuharibika, mazishi yake yamefanyika mapema katika wikendi iliyopita. Akisimulia tukio hilo machozi akimtoka, mume wa mchungaji huyo Mkumbo amesema wiki moja iliyopita mke wake alisafiri kwenda kusimamia shughuli za shamba katika vijiji vya Makungu pamoja na Ukwega. Amesema awali baada ya mkewe kuondoka kulikuwa na mawasiliano mazuri tu baina yao, lakini yalikatika ghafla siku ya Jumatano asubuhi ambayo inadhaniwa kuwa aliuawa. Akinukuliwa amesema kuwa Jumatano asubuhi tuliwasiliana, japo kule alikokuwa kulikuwa na shida mtandao. Akaniambia amepakia mzigo kutoka shamba katika gari na hivyo natakiwa kuupokea, amesema bwana huyo. Amesema alimtumia ujumbe kupitia simu yake ya mkononi kuwa vitu hivyo vimekwisha kupakiwa katika gari ni shemeji yake ambaye anaitwa Naftari, na hivyo alikwenda kupokea bila ya kuwa na wasiwasi wowote na asijue ni kitu gani ambacho kilikuwa kikiendelea kwa mkewe. Mkumbo anasema mara baada ya kupokea mzigo huo na kurejea nyumbani hakuweza tena kumpata mkewe kuanzia muda huo katika simu licha ya kupiga simu mara kadhaa. Anasema siku ya Jumatano alimpigia sana simu mkewe bila mafanikio na alianza kupata na wasiwasi, lakini akaamua kulala. Alhamisi akaendelea kumtafuta na hivyo akajua kuwa huko aliko hakuna mawasiliano. Anasema akawapigia watu wa karibu ambao walionyesha kuwa alikuwa tayari amekwisha kuondoka eneo hilo. Anasema anakumbuka ilikuwa ni majira ya saa 6 usiku, simu iliita na akapokea na kisha akajitambulisha. Akaulizwa kuwa ikiwa mkewe yupo nyumbani kwake, akasema hayupo na kwamba alisafiri na hampati hewani. Yule mtu aliyekuwa amempigia simu akakata simu hiyo na ikabidi kuwapigia viongozi wa kanisa kuwaeleza jambo hilo. Na majira ya saa 11 alfajiri mtu huyo alimpigia simu majira yale ya usiku akapiga tena simu, na safari hiyo akisema kuwa mkewe ameonekana akiwa amefariki dunia na mwili wake tayari umekwisha kuzikwa. Bwana huyo Mkumbo anasema shemeji yake aitwaye Naftari akamwarifu kuwa walikuwa wameachana na mchungaji Elizabeth, yani mkewe, baada ya kupata mteja wa kununua mahindi na alizeti waliokuwa wameyavuna. Tayari polisi wamethibitisha kutokea kwa tukio hilo, na kamanda wa polisi katika mkoa wa Iringa Alan Bukumbi amesema kuwa polisi walikuwa wakiendelea kufanya uchunguzi juu ya mauaji hayo. Mimi ni Harith Jaha.